Unasoma kidato cha ngapi?
Soma kidato cha kwanza.
Ah, ndio upo kidato cha kwanza eh?
Mm.
Vipi maendeleo ya shule?
Yapo vizuri.
Naona pale wanafunzi wenzako wanakuita mtoto wa Dudubaya, mtoto wa Dudubaya, hata mtaani ukipita mtoto wa Dudubaya, unajisikiaje?
Ah, kiukweli najisikia furaha. Alikuwa anaelekea India kufanya matibabu. So tukaamua kumsindikiza, kumuaga huko, naamini atapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, atakaa sawa. Mwenyezi Mungu tu amlinde pamoja na malaika wake. Najua huko ataniona. Ndio hivyo. Naomba tu kwa Mwenyezi Mungu apone, baba watu arudi salama hapa Tanzania. Kupongeze kwa kila kitu na kujipambania mwenyewe mpaka kwa sasa naona kashamaliza matibabu yake, yuko kwenye apartment kama namuona.
Kama mnamuona kwenye apartment anafanya mazoezi.
Yeah.
Ulionaje ule upendo kwa namna alivyowakumbatia pale furaha mkiwa na mama?
Ukweli ana heshima, mtu wa kujitoa kwa kila mtu. Na kikweli nilifurahi sana. Alishirikiana na sisi, tulipiga na story kabla hajaondoka. Na mimi naomba tu kwa Mwenyezi Mungu apone, arudi salama nyumbani. Karibishe kwa wema.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, unayemwona mbele yako ni binti huyo anaitwa Farhin, au sio bwana? Ni mtoto wa dada yetu Wastara, na leo nimeamua nifanye naye mahojiano kwenye PTV Tanzania, na imani kabisa wengi mlitamani kusikia binti anazungumza nini kupitia PTV Tanzania kuhusu maisha yake, changamoto za hapa na pale, na sasa hivi yupo kidato cha kwanza, yupo sekondari, anaendelea na masomo yake. Kwa hiyo na imani kabisa atazungumza vitu ambavyo vitawagusa wengi na mambo mengine kuhusu familia yake, yani yeye na mama yake. Farhin, bari?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mbona umepoa sana vipi?
Saumu kali.
Ah, saumu kali. Okay. Unaendeleaje?
Sijama, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Na ndoto yako ni ipi? Yaani ndoto yako ni kuwa nani baadaye huko?
Ndoto yangu kubwa ni kuwa mwanajeshi.
Ah, ndoto yako kubwa ni kuwa mjeda.
Eh.
Kwa nini?
Ni kweli nataka tu niokoe familia yangu pamoja na nchi yangu. Ya, ndio hivyo.
Mama anajua ndoto yako?
Anajua.
Ulimshirikisha bi mkubwa?
Ya, nilimshirikisha mwenyewe ndoto yangu. Na huyu yani mimi hapa nyumbani, yani sisi watoto watatu kwa kutoka kwa mama. Kila mtu ana nguvu yake. Yaani itafikiri wote tumetoka kwenye ujeshi, ila wala ni nguvu tu zilizotoka kwenye ulisi wa wazazi basi. Kwa mimi hapa ndoto yangu ni kuwa tu mwanajeshi. Ila kaka zangu wenyewe wana kazi zao wenyewe binafsi.
Kaka zako wana shughuli nyingine.
Na shughuli nyingine nao pia wana nguvu.
Huu unajisikiaje unapoona comment za kumtukana mama yako kwamba haumwi, ni muongo, na wewe muda mwingi uko naye hapa, kuna muda huwa sio anadondoka chooni, sio kuna muda anazidiwa, mnamkimbiza hospitali, lakini pia kuna muda shuleni huendi, unashinda hapa kwa ajili ya kumuuguza mama yako, na unavyoona natukanwa hivi unagundua nini?
Kweli najisikia vibaya sana kwa namna wanavyomtukana, hawajui anapitia mambo mangapi. Maana kuna siku niliojiwaga nikasema wavae viatu vyake waone namna gani anapitia, au waje hapa hata nyumbani wiki moja tu waone namna gani anavyopitia, japo wajue wapate hata uchungu. Sio kwamba anajifanyisha hapa kila siku analala kitandani, kila siku yeye anaumwa, kila siku yeye anapitia changamoto. Yaani mtu wenyewe anajikaza hivyo hivyo mdogo mdogo, ili mradi tu Aonekane amekaa sawa, kumbe wala kuna kipindi alikuwa hadi kushika kijiko hawezi, kuinuka hawezi, alikuwa anainuka na gongo, chooni yenyewe kwenda shida. Lakini kwa sasa hivi kidogo ugonjwa umepungua, naona ndio hivyo mambo yanazidi kuwa mazuri, lakini muda mwingine vibaya, muda mwingine vizuri. Lakini mimi najisikia vibaya sana kuona comment wanavyotuma kama hivyo, yani wanatuma matusi, wanatuma maneno mabaya. Sina nia mbaya, lakini mimi nimeomba tu kama mtu yote anaweza kujitokeza aje aone anayopitia huyu mama hapa. Lakini walikuja watu wengi, walichukua hadi namba kuja kumuona huyu mama, walimchangia hapa, walimnunulia, yani hadi wengine wanakuja na matunda, wanakuja na chakula, mpaka wasanii wenzake walikuja hapa, walimpa company, walikaa naye, walipiga naye story, yani ili mradi tu amtoe uchovu wa mwili, kumtoa wasiwasi, kumtoa mawazo. Unajua muda mwingine ugonjwa unakuta kutokana na mawazo, yani kutokana na mambo unayopitia au mawazo uliokuwa nayo kichwani. Kwa hiyo mimi nimeomba tu kama Watanzania wenzangu, wakubwa zangu wakubwa, baba zangu wadogo, watu wote wakubwa zangu, waje wamuone huyu mama. Waje wamuone anayopitia, wajue anapitia shida ngapi. Nachoomba tu wamfanyie matibabu, wamchangie ili aende kutibiwa India tena. Maana huyu alienda mwaka sijui mwaka ngapi, hata mimi mwenyewe nilikuwa mdogo, ila ugonjwa sijui ndio umerudi tena. So naombeni tena sana mchangie huyu mama, amelala kitandani, na hii sio mara ya kwanza, ni maana kama miaka miwili imepita sasa, huu ni mwaka wa tatu unaenda, yupo kitandani. Na mimi mpaka nashindwa kwenda shule kwa sababu ya kumwangalia huyu mama aliyelala hapa kitandani. Ila wale waliojitolea, nachowashukuru ni wale wanaojitolea. Kwa hiyo mimi nachowaomba tu muje kumuona na mvae viatu vyake, muone anapitia mambo mangapi. Kwanza msimhukumu mtu msiyemjua. Msimlalam, yani msilalamikie, msimuone analalamika. Nyie mnakuja mnaongea tu, hamjui anapitia mambo mangapi. Kwanza muangalie kwanza ule mtu kwanza. Mfuatilie, mjue kwanza hivi kweli wanaumwa. Hem, basi ngoja nipate japo hata mawasiliano nijue naenda kumsaidia vipi. Kuna wengi wanakuja hadi hapa nyumbani, wanakuja kumuona. Namba nyingine tunaziona nyingi tu kwenye simu. Wanakuja wanapiga, bwana unakaa sehemu gani? Labda sehemu fulani. Basi nielekeze. Kisha asubuhi au mchana au jioni anakuja anakaa hapa, anaongea naye kidogo, anampa kiasi kidogo cha pesa japo cha kujihudumia. Ndio hivyo maisha yenyewe ndio hivyo yanaenda. Ugonjwa wenyewe ndio huo, unapona mdogo mdogo. Ndio hivyo maisha yanavyoenda. Kwa hiyo ninachotamani tu msimhukumu mtu msiyemjua. Vaa viatu vyake uone anapitia mambo mangapi. Usimlaumu mtu.
Vipi kuhusu mahitaji ya shuleni? Mama yako anatimiza kisawasawa ama mambo yanasuasua?
Anatimiza. Kuna muda mwingine hatimizi, mwingine ndio hivyo anakosa. Hivyo.
Akikosa wewe unajisikiaje?
Kama ndio hivyo, kama ndio maisha ndio hivyo, yani sijui ni tafsiri vipi. Yani kizungumzia hili swala kwamba najisikia vibaya, lakini naliachilia mbali, silijali kwa sababu unajua mama anayopitia, anajua anapitia mambo mangapi. Kwa hiyo siwezi kuchukulia maanani kusema kwamba siwezi kumhukumu mama yangu kwamba eti hataki kunihudumia, kumbe ukifungua pochi yani ni empty, yani hakuna kitu.
Na vipi kuhusu shuleni, kwamba labda kila siku shuleni unaenda na shilingi ngapi kwa ajili ya matumizi ya asubuhi, mchana hadi jioni unaporudi nyumbani?
Kwanza naendaga na 2000, lakini kipindi nilikuwa nimeanza anza vile nilikuwa naendaga na shilingi 3000.
Kwa hiyo sana sana 2000 kila siku 2000. Kwa siku 30 ni 60,000. Kikubwa ni kwamba kuna muda, kwa hiyo kuna muda unaenda na 1000, kuna muda 2000, kuna muda 3000, siku hazifanani.
Au saa zingine naweza nikaacha hela hapa nyumbani situmie, Nikachukua tu kama kiakiba tu kidogo ili nisitumie hela nyingi. Unajua kuna muda mwingine kama mama akiwa hana hela ananiazima kutoka kwangu mimi niweze kumsaidia.
Na shule unayosoma iko wapi?
Ipo Kipawa.
Shule ya sekondari ipo Kipawa.
Eh.
Inaitwaje?
Majani ya Chai.
Majani ya Chai Sekondari.
Ndio.
Hongera sana, na natamani uzungumze na mabinti wenzako ambao nao wanapitia changamoto kama hizi ambazo unapitia kuhusu mama yako. Unaweza kuambiaje?
Ukweli niwaambie tu mabinti wenzangu, msidanganyike. Yaani msidanganyike na msijiunge na makundi mabaya. Cha muhimu ni kumzingatia ule mzazi wako, kwa sababu mama yako kwa upande wa msichana, mama yako mzazi rafiki ndio rafiki yako, ndiyo baba yako, yaani rafiki yako kama kwa wengine ambao hawana baba, ndio baba yako, ndio mama yako, ndio rafiki yako, ndio shoga yako wa kupiga na story hivyo. Lakini kwa kufanya nini, ibidi nini umwangalie mzazi wako, na pia usipuuze masomo. Na huyo huyo mzazi wako ndiye anayekutegemea, anayejua nini ndo future yake baadaye.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.